Mwenyewe alikuwa amenanilii, alikuwa ameiwasha mataa.
Leo Novemba 5, 2024, mvua kubwa iliyonyesha mkoani Geita imesababisha mafuriko makubwa katika maeneo mbalimbali ya mji wa Geita, huku stendi kuu na stendi ndogo ya mabasi ikiwa ni miongoni mwa maeneo yaliyoathirika zaidi. Taarifa kutoka eneo hilo zinasema kuwa mafuriko hayo yamewalazimu abiria kadhaa kutafuta msaada wa kuwavusha kutoka kwenye eneo la stendi baada ya maji kujaa eneo zima pamoja na maji ya mvua kuzingira stendi ndogo na magari madogo kufunikwa kwa maji.
Lakini changamoto hii mitaro iliyojenga haikuwa rafiki kwa sababu wameiziba, wameweka vinani vidogo vya kusababisha maji yatoke. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto miaka yote tuko hapa, lakini maji yalikuwa yanatoka kwa haraka. Mvua ikinyesha maji yanapita. Sasa hivi ameziba, mitaro zimeziba, ndio maji yamekuja yameziba. Kwa hiyo tumepata hasara kweli, na kweli tunahangaika na hasara, tujui kama tutaizibaje. Umeona, kwa mfano mimi na hofu yangu hapo, tunauza tumatairi pale spare za magari yote yamelowana yote. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo, shida mitaro waliojenga hiyo wameifunika, hawakuweka maji ya kupata namna ya kutoka kwa vyepesi. Asante sana.
Changamoto imekuwa ikijitokeza mara kwa mara au ni kwa kipindi hiki?
Ni mara kwa mara, lakini leo ndio imezidi, leo ndio imekuwa, yani ndio imezidi kabisa, kwa sababu ilikuwa ikitokea maji yanatoka kwa haraka. Maji yanafika yanajaa humo ndani, lakini baadaye yanatoka. Lakini sasa hivi mpaka sasa hivi tunashangaa hajatoka kulingana na hali ya mitaro ulizojenga, umejenga vibaya, umeziziba. Kwa hiyo tuna namna hapa kwa kweli. Naomba serikali itusaidie, tupe msaada, maji yanatoka.
Kwa kweli siku ya leo ni changamoto. Mvua imenyesha kama kwenye saa 1:30, lakini changamoto kwa kweli jinsi mnavyo hata jinsi mnavyoona nyewe wenyewe. Kwa hali hapa kweli imeshatatanisha. Kwa sababu hata magari sasa hivi mnayaona magari madogo yote yamepaki nje kwa sababu ya maji yameshazidi. Sasa kwa kweli serikali kwa tunaiomba labda kwa sababu labda mitaro ndio inabidi waje watengeneze mitaro. Maana usumbufu hapa ni mitaro, mitaro ingekuwepo mikubwa ya kuongoza maji hata usumbufu usingekuwepo. Sasa serikali inatakiwa ituangalie kwa kweli hapo. Maana sisi ndio wafanyikazi wa humu tunahangaika sasa hivi tunafuatilia barabara. Alafu sasa hivi watu wanakuja hata ambaye ana mtoto kuvuka, hata kama gari imemkuta kule ambaye alikuwa amesubiria kwamba ndugu yake aje ampokea, hawavuki. Yaani watoto hadi tunawasaidia sisi kuvusha.
Maji yametoka wapi hasa mpaka kujaa hivi?
Maji kwa kweli, maji kujaa hivi mengi yanatoka mlimani hivi. Sababu maji mengi yanatokea hiyo sehemu ya mlima. Ila pamoja tu na vile na mvua imenyesha kubwa. Sio mvua ndogo.
Ni kawaida ya Geita mvua kunyesha namna hii?
Kuna baadhi ya miaka na baadhi ya miaka wagi inafuatana. Sababu kuna mwaka mwingine tena maji iliwahi kujaa hapa na penyewe ikawa shida kama hiyo.
Kwa mvua imeanza kunyesha ndani ya saa 1:30, maji mengi yalikuwa yanatoka kule mlimani kule yanaporomoka, ndipo kusababisha athari ya maji hivi.
Huwa ni kawaida ya Geita mvua zinavyokuwa zinanyesha maji yanakuwa ya namna hii?
Kwa leo imezidi, leo imezidi, sio kama kawaida. Hiyo
Maeneo gani ambayo hasa labda pengine yamepata changamoto?
ni hapa na pale daraja la Mbugani pale